Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Msaada wetu kwa jina la Bwana
Aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu, wewe unavitakasa vitu vyote kwa neno lako, ushushie vituo hivi 15 vya njia ya msalaba baraka yako, na kila atakayetumia vituo hivi 15 vya njia ya msalaba kama ulivyoamuru na unavyotaka wewe, akumbapo pamoja na kukushukuru, apate afya mwilini na usalama rohoni kwako wewe uliye asili ya baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wakati tunaanza vituo hivi mahudhurio yalikuwa machache kwa sababu watu walikuwa hawajajua umuhimu wa vituo hivi. Vituo vya hija ni zahanati za kiroho ambapo watu kutoka sehemu mbalimbali wanakusanyika katika vituo hivyo na kuweza kuhiji. Hija ni safari ya kiroho ambayo mtu anafanya kutoka katika makazi yake na kuja katika mahali palipofanywa patakatifu. Huwa ziko hatua nne za hija. Hatua ya kwanza ni ile kutoka, kila mtu anatoka katika makazi yake, na hatua ya pili ni kwenda au kusafiri, anasafiri kwenda katika kituo ambacho kimeandaliwa, kama ambavyo umeona hawa wametoka katika makazi yao wakasafiri wakaja hapa kuhiji. Na sehemu ya tatu ni ile kufika, kwamba umefika mahali palipoandaliwa makusudi kwa ajili ya kukutana na Mungu. Halafu hatua ya nne ni kurudi baada sasa ya kukamilisha hija, kama ambavyo tumemaliza tukaagwa na Baba Askofu, sasa tunarudi katika makazi yetu. Watu wengi wanapata manufaa sana kwa kutumia vituo hivi vya hija. Kwanza, walio wagonjwa wanaponywa, watu ambao pengine mabinti wako tasa wanaweza kupata mimba na kuzaa watoto, lakini pia kama mali zimepotea ukaja hapo ukasali, unapata hiyo mali iliyopotea, na shida yoyote ambayo unakuwa nayo, shida yoyote ambayo unakuwa nayo unapoomba kwa imani unafanikiwa. Kwa mfano, majuzi tarehe 6 katika kituo cha hija kule Rudi Bugene, mama mmoja kutoka parokia ya Bushangaro alikuwa na shida yani alikuwa na mimba miaka 7 iko ndani ya tumbo, lakini akafanya mkesha pale kwa siku 3 na siku ya 3 akajifungua. Kwa hiyo kunakuwa na miujiza mbalimbali, lakini inakuhitaji uwe na imani kubwa, na wote hao waliokuja ni imani iliyowaongoza kwamba wanakwenda katika kituo kusali na kuweza kupata kile ambacho wanakiomba. Kwa hiyo nashukuru Mheshimiwa Baba Askofu kwa kuweza kufanya uzinduzi wa vituo hivi, kwani imeongeza imani kubwa kwa watu. Watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kuishi. Kwa hiyo nazidi kuwasihi watu tutumie vituo vya hija zaidi ili kufanikiwa katika yale ambayo tunayafanya, na sio mtu unapata changamoto badala ya kuja katika maeneo haya unakuta wengine wanaenda kwenye waganga wa kienyeji, kitu ambacho si sahihi. Kule wanakutana na matapeli wanawaibia, na lakini pia wanachonganishwa. Maana yake kule unapoenda kwa waganga wa kienyeji wanaambiwa pengine aliyemroga ni baba au mama au jirani, lakini hapa unaongea na Mungu na Mungu anatatua matatizo unayokuwa nayo pasipo masharti. Kwa hiyo nashukuru sana ninyi waandishi wa habari kwa kuja, manake hapa mnatangaza zaidi kituo chetu, wale ambao wataweza kupata kusikia kwenu, lakini pia na kuona picha mbalimbali ambazo mmechukua na historia hii. Tunaamini kwa mwaka kesho mahujaji wataongezeka zaidi na zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, nanyi nawatakia shughuli njema licha ya changamoto mnazokuwa nazo. Najua hakuna maisha bila changamoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awazidi kuwabariki na mzidi kufanya kazi yenu vizuri.